Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Nimepata kujifunza jambo ambalo mimi nitakukopia kutoka hapa kwenda kwenye wadi yangu, ili wananchi wangu wale watoto yatima nao niwafanyie jambo kama hili. Wito kwenye jamii, kwa sababu jamii kuna watu wana kipato kizuri, lakini pia tuambie kwamba wawasaidie watoto yatima na maskini kuwalisha kama hivi, kwa sababu wanapata fadhila nyingi kutoka kwa Mungu. Lakini pia unajua ukifanya jambo hili makando makando mengi yanakuepuka, yanapita mbali na wewe, sababu ile ukitoa sadaka ni kinga yako kwa Mwenyezi Mungu kwa baya lolote ambalo linataka kukutokea.
Hili ni moja ya ahadi zangu na nimekuwa nikilifanya from day one nimeingia mpaka leo. Kila mwaka inapofika siku ya Idi mosi, hii Idi kubwa, Idi al-Adha, na kuwa najumuika nao hawa vijana kwa ajili ya chakula na kuomba dua kwa ajili ya wazee wetu ambao wametangulia. Yani hilo tu ndio dhumuni ya hili jambo. Lakini yote kwa yote, kama dini yetu inavyotutaka tuwatizame sana yatima. Na mimi kwa sababu mbali ya ubunge wangu, lakini dini yangu napenda kuifuata vipi inasema unapokuwa na uwezo kiasi. Kwa hivyo na mimi nikasema wakati nakuwa na uwezo kiasi kwenye biashara lazima tunapeleka returns ZRB na TRA, lakini na kwa Mwenyezi Mungu kumshukuru, return yake ndio huwa vitu kama hivi: sadaka, misikiti, yatima na madrasa kuzishughulikia. Hizi ndio return kwa Mungu. Kile ambacho anakupa yeye, naye kuna maelekezo ametoa. Ndio maana kuna zaka pia inabidi utoe, lakini pia na mayatima wanatakiwa tuangalie. Kwa hivyo mimi hili nikaweka ni moja ya lengo langu nitakapokuwa kwenye madaraka, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hata nisipokuwa kwenye madaraka, ili nimeazimia hili lisiondoke. Wito wangu mkubwa ni na wao wajaribu kufanya. Mimi naamini mtu akiwa mbunge, akiwa mwakilishi, anao uwezo wa kufanya jambo kama hili. Ni mipango, lakini kuna mipango na uwezo, lakini moyo sasa ndo kitu ambacho kinasumbua. Lakini sio kama watu wengi hawawezi, wala sio jambo la ajabu. Watu wote wenye renki zangu basi wakijipanga wanaweza. Na si lazima kila mtu afanye kwa ukubwa huu. Kila mtu anaweza kufanya kwa ukubwa wa uwezo wake. Kwa hiyo ni kila mtu anaweza kufanya pindipo tukiamua, wakiamua kufanya. Na mimi nataka niwaambie siri moja ya kuwafanya wananchi wako ambao unawaongoza waendelee kukuamini, basi lazima uwe unawaletea return. Na return ya hizi ni kama hivyo: madrasa, hawa yatima, maji, shule, wakipasi, uniform. Yani unakuwa nao karibu, njia mbovu, unawapelekea greda, watakusupport tu. Mimi naamini kabisa hivyo. Na sisi sote wenye level yangu, mwakilishi na mbunge akijipanga ile anaweza. Sitaki niwasemee, lakini mimi ningependa ingekuwa Idi kama hii ya leo, basi nyinyi mkawa mna shughuli Jang'ombe saa 4, Malindi saa 2 asubuhi, saa 11 Kwahani, saa 7 Chumbuni kama hivi. Hii mwaka wa 7 Chumbuni, saa 7 mnakuja. Lakini mwaka mwingine ingekuwa mna ratiba nyingi, ingekuwa vizuri zaidi.
Jina langu naitwa Said Abdalla Saidi, natokea Mamakumbi, Zanzibar. Nimejisikia vizuri sana tu kwa kupata hii sadaka. Mwenyezi Mungu amjalie mema, amuondeshe mabaya, ampe na heri yake. Na wao wanatusaidia kama hizi, na Mwenyezi Mungu atawabarikia baraka nyingi tu.
Naitwa Amina Jumbe Hamisi Zuberi, naishi Chumbuni. Kila mwaka anatuletea mabuku, meza, chuoni anatujengea vyuo, mashindano, zawadi.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.